Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa siku ya leo. Ni neema yake tu na makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bado ninawapenda watu wa Mungu. Nikukumbushe kwamba hiki ni kipindi cha jioni. Mtumishi wa Mungu, ni vizuri kama utamkumbusha rafiki yako. Kumbushe rafiki yako, mwambie kile kipindi cha jioni kimeanza, na rushie na rafiki yako link, kwa sababu siku ya leo tunaendelea na somo zuri kabisa ambalo tutakapokaa vizuri na kusikiliza tutajua hata namna ya kuomba, kwamba tutaomba, utaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, utamkumbusha Mungu sawasawa na haki zinazokustahili. Lakini utagundua kwamba ni kwa nini leo niko hivi, nimekosea wapi na natakiwa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukumbushe tu mtumishi wa Mungu ya kwamba ni vizuri tuma mahitaji yako, tutayafanyia kazi. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Mungu Roho Mtakatifu, ninakualika na kukukaribisha mahali hapa. Jihuzurishe ukatende sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mwenua mtumishi wako anayenitazama na kunisikiliza. Mungu Roho Mtakatifu, nenda kajidhihirishe na ukatende sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu. Heshima na mamlaka vyote ni vya kwako. Jehova, uinuliwe na kupewa sifa, maana unastahili heshima. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tuna somo linalosema kanuni ya kufanikiwa katika nchi. Kanuni ya kufanikiwa katika nchi. Nikukumbushe tu ya kwamba mtumishi wa Mungu hujaja duniani bure. Napenda kwanza hilo ulishike tena ulielewe kwa umakini sana. Kaa siku moja ujiulize maswali kwamba kwa nini nilizaliwa. Na ukae, jambo la kwanza jiulize kwa nini ulizaliwa. Jambo la pili jiulize kwa nini bado naishi mpaka sasa. Hayo ni maswali mawili ukikaa kujiuliza, hakika kuna baadhi ya mambo yatakaa vizuri. Kuna baadhi ya mambo utapata uvumbuzi. Kuna baadhi ya mambo yatapata mwelekeo na njia sahihi ya kuelekea mahali fulani utapata. Bwana Yesu asifiwe. Njia ambazo anazitumia sana shetani ni watu kuwapofusha wasielewe na hayo maswali wasijiulize. Na ndio maana kuna watu utawakuta wamekata tamaa. Utakata tamaa ambapo utakuwa huelewi kabisa cha kufanya na hujui tena kwamba ulikuja kufanya nini. Kuna watu wengi huwa wanadhani kwamba walizaliwa kuja kufa. Hapana. Kabla ya kufa kuna mambo ambayo unatakiwa kuifanya. Nikukumbusha kwamba hakuna mwanadamu ambaye alizaliwa chini ya jua na hakuwa na njia yake ya kumfanya aishi. Nafikiri nikisema hivyo unanielewa kidogo. Hakuna mtu ambaye alizaliwa chini ya jua hakuna njia ya kumfanya aishi. Nisikilize vizuri hili neno. Hakuna mtu aliyezaliwa chini ya jua hakuna njia ya aishi. Ninaposema kuishi, nafikiri naeleweka. Haina maana ya kwamba kwa sababu ya kupumua. Kuna tofauti, ni zaidi ya kupumua. Kupumua kuna kufanya utekeleze ile njia ambayo ulikusudiwa uishi, inayokufanya uishi. Tunapozungumza uishi, maana yake upate mahitaji yanayokustahili. Sio tunaelewana? Ni vizuri mtu wa Mungu kae ujipambanue kila siku kwamba ni kwa nini nilizaliwa, ni kwa nini bado naishi. Alafu tafakari kule ulikotoka kwamba mimi nilikuwa labda kuna njia nyingi ambazo wengine walifanya na wakaishia kufa, lakini mimi nimepita na sijafa. Nikupe mfano huu. Kuna wanawake au wanaume wamejaribu kufanya umalaya tu kidogo wakaishia kwenye ukimwi, na mpaka leo maisha yao yakaharibika, au na wengine wakafa kabisa. Na kuna wengine wameletewa hata na waume zao, lakini kuna wengine wako kwenye mapenzi ya Mungu wanaishi, japo wengine walikufa.
Lazima ujiulize, ulipopatwa na ugonjwa fulani, kwa nini uliishi? Kwa nini? Kuna wengine wanafia leba tu, siku ya kuzaliwa mtu anakufa. Kwa nini? Unajua kwa nini? Ni kitu, ni mlango wa kukufanya ujipambanue. Biblia inasema kama tungelijipambanua tusingehukumiwa. Wakati mwingine unapokuwa unapita kwenye wakati mgumu, jiulize haya maswali mawili. Mpendwa wangu, nina uhakika na ndipo utapata mlango wa kutokea. Lakini kama utakuwa unaishia kujiuliza, wakati mwingine hujiulizi, unaanza kusema mimi nimekosea sana, kwa nini nilizaliwa, nisingezaliwa. Ukishajiuliza kwamba kwa nini nilizaliwa, hutakiwi kwenda kwenye kipengele kinachosema ni afadhali nisingezaliwa. Lazima ujiulize kwamba kwa nini nilizaliwa? Nilizaliwa kwa sababu lipo jambo natakiwa kulifanya. Mimi nakuhakikishia hiyo itakuwa ni nafasi kubwa sana kwenye maisha yako, na ninakwambia utakuwa mshindi katika mambo yote. Kila wakati unapokuwa unapita kwenye jambo fulani, jiulize hayo maswali. Jiulize kwamba kwa nini nilizaliwa? Kwa nini bado naishi? Nirudie tena kusema hakuna mwanadamu ambaye alizaliwa chini ya jua kusiwepo na njia ya kumfanya aishi. Kusiwepo na njia ya kumfanya afanyeje? Aishi. Maana yake namaanisha kupata mahitaji muhimu. Ikifika mahali kwa mtu wa Mungu unalala na njaa au unakosa mavazi, unakosa mambo ya muhimu, wewe jiulize hayo maswali. Kwa nini nilizaliwa? Ndio nilizaliwa ili niwepo duniani. Swali lingine, kwa nini mpaka leo naishi? Hilo ni swali la pili. Kwa hiyo ukijiuliza hivyo utapata nafasi ya kufikiria kesho. Utapata nafasi ya kuiona kesho yako. Bado una nafasi ya kufanya jambo. Inawezekana hilo jambo haujawahi kulifanya, lakini utakapokuwa unawaza, unafikiria hayo, ndipo Mungu atakapoanzia kukufungua ufahamu wako uelewe zaidi kinachokupasa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia ushuhuda wa mtu mmoja. Huyo mtu alinisikia nazungumza. Kuna kipindi mwezi wa 6 nilikuwa Mwanza, nikafundisha upekee wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nafundisha upekee wa mtu, akajiuliza maswali sana. Akasema huyu mtumishi anasema upekee. Upekee ni nini? Akakaa kutafakari. Akaja akagundua yeye ni special. Kwamba kuna mambo anayoyawaza akili yake hajawahi kuyaona yanafanyika, lakini yeye Mungu anamuelekeza kupitia ile tafakari, akapata mwelekeo wa maisha yake. Pale pale alipata nafasi akafikiria kufungua biashara. Na alipofungua biashara, ninakwambia amini usiamini, sasa hivi biashara yake inaenenda vizuri. Japo ilikuwa ni biashara ya hela ndogo tu, mtaji mdogo sana, lakini akasogea. Kutoka pale ana uhakika wa kuishi. Kutoka pale ana uhakika wa kula. Kutoka pale ana uhakika ya mavazi. Kutoka pale ana uhakika wa mambo mengi. Ni biashara ndogo. Ni kwa sababu hakuna mwanadamu aliyezaliwa kusiwepo ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shida kubwa ni hii ambayo shetani anajaribu kutufanya sisi tuonekane tuonekane tunafanana na wanyama. Mnyama hana uwezo wa kufikiri aishi vipi. Lakini mimi mwanadamu nina huo uwezo Mungu ambao amenipa. Amenipa akili, amenipa mawazo, amenipa vitu vingi vya kunifanya nitafakari, nisifanane na kiumbe mwingine. Amenipa vitu vingi. Sikiliza, jiulize swali. Kwa nini Mungu alikupa mdomo? Unafikiri mdomo alikupa kwa ajili ya kupiga umbea tu? Unafikiri mdomo alikupa kwa ajili ya kutukana? Unafikiri mdomo alikupa? Huo mdomo una maana kubwa sana kwenye maisha yako. Ndio maana kuna watu wengine kupitia midomo tu wanaishi. Kila kitu ulichopewa kwenye maisha yako, na utafakari vizuri sana. Na ifike wakati usimlaumu Mungu. Fike wakati upambane na uovu, pambana na fikra zako. Pambana na fikira zako ambazo shetani anajaribu kuzitumia kukunyanyasa. Unajua wakati mwingine shetani anaweza akatumia mawazo yangu kuninyanyasa na kunitesa. Biblia inasema Mungu hawezi kumjaribu mtu isipokuwa mtu hujaribiwa kwa tamaa zake. Maana yake nini? Shetani hutengeneza mazingira ya kimaumbile ya kwetu, na hayo hayo huyatumia kuwa vita. Hayo hayo yanageuka kuwa fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mdomo haukuletwa kwa ajili ya kula tu au kuja kupiga umbea tu, hapana. Ni zaidi ya kula na ni zaidi ya kufanya jambo lolote. Mfano hapa nimesimama, natumia nini? Natumia mdomo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natumia mdomo.
Na ndio utambue kwamba mdomo haukuletwa kwa ajili ya mambo fulani tu. Mdomo huu unaweza ukawa faida kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini kabla ya mdomo wako haujafanya kazi, kuna akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ipo shida kubwa. Kuna wengine Mungu amewabariki kupitia kazi mikono yao, wanabarikiwa. Wengine miguu. Sikiliza, na ndio maana Biblia inasema hatua za mtu zitawandishwa na Bwana. Maana yake kila kiungo kwenye mwili wako kina kitu cha kukuletea. Huwezi ukajifananisha na mnyama, mtumishi wa Mungu. Huwezi ukajifananisha na kiumbe yoyote. Hakuna kiumbe wa thamani duniani kama mwanadamu. Hakuna kiumbe wa thamani anayethaminiwa sana na Mungu. Sikiliza, ni mwanadamu pekee aliyemfanya Kristo aje duniani. Ni mwanadamu. Unajua Biblia inaposema ulimwengu ni neno tu, lakini kisababishi cha Kristo kuja duniani ni mtu ndo alimfanya Yesu ashuke kutoka mbinguni aje avae mwili wa kibinadamu. Ni kwa sababu ya kiumbe anayeitwa mtu. Mtu ni kitu cha thamani sana. Kwanza mimi ningependa leo hapo ulipo mtumishi wa Mungu, shukuru Mungu kwa sababu wewe ni mtu. Ulizaliwa. Mungu alitumia gharama kubwa kukufikisha hapo. Hakukuleta duniani ili uje uwe lawama, uje uwe mtu wa kufedhehesha na kudharauliwa. Hapana. Mimi huwa napenda kusema maneno haya. Wakati nimezaliwa nilikuja na kila kitu cha kwangu. Nilikuja na mme, nilikuja na mafanikio yangu, nilikuja na nyumba yangu, nilikuja na kila kitu, nilikuja na kipawa changu, nilikuja na kila kitu. Siku moja nilizungumza nikasema kwamba mafanikio yangu yako ndani yangu. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimepanda mlimani hapa Dodoma, nilikuwa nimepanda mlimani. Nilipofika juu kabisa kwenye jiwe nikawa nimesimama, nikasikia sauti inaniambia tazama nyuma. Haleluya. Nikasikia sauti inaniambia tazama nyuma. Nikageuka nyuma, nilipotazama hivi niliona Dodoma, majengo yake, niliona kila kitu, niliona nyumba, niliona mji unapendeza. Nikasikia sauti inaniambia, Esther, mafanikio yako yako ndani yako, ni wewe kuyatoa ndani yaonekane hadharani. Nilishangaa sana. Unajua wakati Mungu ananiambia hivyo, niliona kama ni kitu cha ajabu kidogo. Lakini mimi huwa nina tabia, Mungu anaponisemesha jambo lolote huwa natulia kumuuliza. Ikumbuke nilikuwa naenda kwenye maombi, alinieleza kwa upana sana. Bwana Yesu asifiwe. Alinieleza kwa upana. Akaniambia hivi, chemichemi ya mafanikio yako iko ndani yako, asikudanganye mtu. Hata kama kwa mfano kuna watu wanapoenda kwa manabii, nabii anapokutazama anaona, anakuambia sikiliza, wewe ni mtu fulani, sikiliza, haoni kitu kipya, au sio yeye aliyekileta kitu kipya kwenye maisha yako. Hapana. Kama ni urahisi ulizaliwa wewe ni rahisi. Hivi hatusomi Biblia tukaona? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Yeremia, Yeremia Mungu anamwambia ya kwamba toka tumboni mwa mama yako nalikutakasa kabla hujazaliwa, nalikuweka wakfu, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Sikiliza, unabii wa mataifa ulikuwa ndani yake. Mungu alikuwa anajaribu kumpa siri ya kwamba yeye ni nani na amekuja kufanya nini duniani. Sasa mara nyingi sana Mungu huwa anajaribu kutupa siri ya maisha yetu, lakini wakati mwingine huwa tunaishia kusikia na hatutendi kwa namna Mungu alivyosema. Kwa mfano, Mungu amesema wewe ni nabii na ukaendelea kuishi maisha ambayo sio ya kinabii, utakuwa nabii? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Mungu mara nyingi sana hujaribu kujifunua, kujaribu kutuzungumzisha vitu ambavyo ni vya kwetu, vilivyoko ndani yetu. Haleluya. Sikiliza. Mfano, nikupe mfano wa Sulemani. Sulemani kuzaliwa kwake ilikuwa ni kusudi aje ashike ufalme hata kama ingekuwaje. Na ndio maana kunaweza kukatokea sababu hii, ikatokea sababu hii, ikatokea sababu hii, ili tufike kwenye mpango wa Mungu. Sikiliza, nafasi yako ili ianze kuonekana, Mungu inaweza ikamgharimu na kuwaondoa wengine. Hakuna nafasi ambayo utaipata kiurahisi bila kugharamika. Ni lazima ukubali kugharamika, kukifunua kilichoko ndani yako. Mungu siku moja akaniambia ya kwamba wewe ni dhahabu. Lakini sikiliza, dhahabu Esther haipatikani kiurahisi. Na ndio maana wanachimba kwa nyenzo tofauti tofauti kuikuta dhahabu. Dhahabu usifikiri ni rahisi tu. Waulize wachimba dhahabu, mtumishi wa Mungu. Sasa wewe unataka kitu chako cha ndani kionekane kiurahisi, na ndio maana watu wengi hawawezi kufikia kwenye uhalisia ule Mungu aliyowaleta, aliyosababisha Mungu azaliwe duniani. Sio rahisi.
Sikiliza, Yesu mwenyewe hii kufikia huo mpango alizaliwa kuja kuwa mwokozi. Alikuwa akifunga siku 40, siku 40 bila kunywa wala kula. Biblia inazungumza. Na ndio maana shetani pale pale akaanza kumjaribu. Hivi unafikiri ni kitu rahisi? Sikiliza nikwambie, wewe hapo ulipo upo mpango wa Mungu. Inawezekana na mume wako unatembea naye, lakini sasa kwa sababu hutaki kujitambua, hutaki kuitoa hiyo dhahabu iliyofukiwa na mashimo. Inawezekana kuna dhahabu zingine huwa ziko kwenye miamba ya mawe. Maana yake, mtumishi wa Mungu, sikiliza, kuna kazi ngumu, uchimbe ukute mwamba na huo mwamba uutoe na kisha ukute dhahabu. Sio kazi rahisi. Waulize wachimba madini. Sikiliza, kile kilicho ni kama dhahabu iliyofichwa na udongo, imefichwa na ardhi na haionekani kiurahisi. Mimi kila siku hichi kitu huwa nakisema sana, ni kwa sababu Mungu alisema na mimi akaniambia wewe ni dhahabu, lakini hii dhahabu inahitaji kufanya kazi, sio kawaida. Usione mtu anakesha kanisani, usione mtu anashinda analia, usione mtu anafanya hivi, anatoa sadaka, anaitafuta dhahabu yake, anataka dhahabu yake ionekane iliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani ile hekima alikusudiwa kuwa mfalme ambaye hawatapigana vita. Lakini sikiliza, ule ufalme aliupata kwa njia gani? Kama ni sadaka, alitoa sadaka kuliko kawaida, kwa sababu alitakiwa awe na kitu ambacho kitasababisha amani. Na ni kitu gani kilichokuwa kimefichwa ndani yake Sulemani? Ilikuwa ni hekima, hekima pekee. Na Mungu anasema ya kwamba hii hekima ulionayo hata hakuwepo kabla yako na hata kuwepo baada yako. Na kweli hajawahi kutokea mtu wa namna ile. Hakuna mfalme ambaye amekuwa na hekima kama ya Sulemani. Piga ua garagaza, mtumishi wa Mungu. Ni neno la Mungu lilisema hakuwepo kabla yako na hata kuwepo baada yako. Ni kwa sababu ile dhahabu alihangaika kuipata. Sikiliza, tuna vitu vingi ndani ya maisha yetu. Kuna vitu vingi sana ndani ya maisha yetu, ila tatizo huwa hatutaki kuitafuta hiyo dhahabu mpaka ionekane. Kumbuka, dhahabu inapokuwa imeonekana ikiwa imezungukwa na udongo, baada ya hapo inapelekwa kwenye moto ili iwe dhahabu safi. Hivi unaona ni kitu cha kawaida hicho? Unaona ni kitu cha kawaida? Yaani hapa najaribu kukutazamisha kitu kilichoko ndani yako, upambane kiasi gani ili kukipata. Upambane kiasi gani ili kufikia malengo. Sikiliza, Yesu anasema tangu wakati wa Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Unafikiri ni nguvu za chakula? Sio nguvu za chakula, ni nguvu za kutafuta mbinu mbalimbali ili utoboe, upite mahali. Kiswahili cha siku hizi wanasema kutoboa. Yaani upite mahali, uvuke mahali. Unatakiwa utoboe. Nakumbuka mwaka 2011 nikapata maono haya. Nilikuwa najaribu kuingia baharini. Wakati naingia mara ya kwanza nilikuwa natembea. Nikashangaa maji yamefika hapa. Nikashangaa maji yamefika hapa. Hata mdomo umekuwa ndani ya maji. Lakini nasikia natakiwa kuendelea kuzama, natakiwa kuendelea kwenda mbele. Na wakati bahari maji yamenizidi, na ndipo ninakumbuka kilitokea chombo kidogo kama kiganja cha mkono wangu. Kilitokea kiganja kidogo, kilikuwa cha dhahabu. Mara kile kichombo kilinibeba na kilinipitisha katikati ya bahari, maji yasiyokuwa na mwisho. Na mara nikatoka kwenye maono yale, nikasikia sauti ikiniambia, hii ndio dunia unayoishi. Na hii dunia unayoishi inaweza kukuzamisha, unaweza ukapata nyenzo ya kukufanya upite. Dunia inafananishwa na bahari, imezamisha watu wengi. Sikiliza, ndoto yako hautajaribu kufanya bidii kuyafikia maono yako. Nikukumbushe mtumishi wa Mungu, hata Yesu hakuyafikia maono kiurahisi. Na ndio maana sikiliza, mtu anayetambua nafasi yake, huwa ninasema kila siku, kwanza hana wivu, ni mnyenyekevu, sio mtu mwenye kiburi, sio mtu mwenye kujikweza, anaheshimu wote, ana upendo wa dhati. Sikiliza, kuna nafasi zingine tumezipata kiurahisi rahisi, na ndio maana tunaweza tukachukulia poa kila kitu. Huwa natumia hilo neno. Huwa nasema mtumishi wa Mungu usichukulie poa.
Kuna mambo ukimwona mtu ameyapata, ukimwona mtu amehangaikia, hebu angalia msingi wake. Alizama kiasi gani kwenye bahari? Ilifika wakati maji yakamlemea, lakini katikati ya kuzama kulikuwepo na nyenzo yenye kumbeba. Nyenzo, aliniambia hivi, nyenzo yenye kukubeba usizame na dunia ni kipawa chako. Nakumbuka mpaka leo. Ni kipawa changu pekee ndio kinachonibeba hii dunia. Sio kwa sababu nina uwezo, ni kile kilichoko ndani yangu kinatakiwa kitende kazi, halafu kinivushe katika maji mengi, kinipeleke mahali ninakotakiwa, mahali ambako siwezi kuvuka natakiwa nivuke. Ni kipawa pekee. Swali la kujiuliza, ni kitu gani wewe ulicho nacho? Mungu kitu gani ameweka ndani yako kwa ajili ya kukutoa kwenye dunia yenye mateso na mahangaiko? Sikiliza, hii dunia inatesa, hii dunia inaua, na ndio maana kuna watu wengine hawawezi kupambana, wanaamua wajiingize upande wa pili kwa sababu hawataki kuchimba dhahabu, hawataki kupambana, hawataki kuumia. Sikiliza, wachimba madini ukitazama mikono yao inatisha. Walifanya kazi, walitumia nyenzo tofauti tofauti ili kuifikia dhahabu. Nikuulize swali, kwenye hicho kitu unachokaa unamlaumu Mungu, umejaribu namna gani kujikita kwa Mungu? Umejaribu namna gani ili uweze kuifikia dhahabu yako? Umefanya nini? Ni swali la kujiuliza. Umefanya nini? Ndio unataka mme kutoka kwa Mungu, lakini umepambana kiasi gani kushika sheria za Mungu ili dhahabu yako ya mwanamke, mke wa thamani, mke apita kimo cha marijani. Hivi unafikiri ni kitu rahisi eh? Najua mimi huwa ninasema Biblia, Suleimani anazungumza, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Wanawake ni wengi. Wanawake ni wengi, ila mke mwema ni nani awezaye kumwona? Kima chake chapita kima cha marijani. Hivyo unajua ni kwa nini Biblia inaposema hivyo ina maana gani? Na kutazamisha wewe mdada, wewe binti unayetaka kuolewa. Nisikilize vizuri, siku ya leo nina ujumbe wako. Nisikilize vizuri. Tena nazungumza kwa lugha ya upole sana, na nazungumza, najaribu kueleza taratibu kwa anavyonisiukuma siku ya leo. Nataka kuzungumzia kitu cha thamani. Wakati mwingine hata usinge wala usilia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Suleimani alikuwa na wanawake wengi, Biblia inasema. Mpaka Wakushi alikuwa nao, wanawake wa kila namna. Malkia wa Sheba alienda kule, na Biblia haielezi alienda kufanya nini na alirudi vipi. Maana yake Suleimani alikuwa na wanawake wa kila rangi. Kama ni weupe alikuwa nao, warefu alikuwa nao, wenye nywele ndefu na fupi alikuwa nao, wafupi kwa warefu, wanene kwa wembamba alikuwa nao. Wanawake walikuwa ni wengi sana. Nakumbuka wanawake hatufanani, hatuwezi kuwa tuna kimo sawa, hatuwezi kuwa tuna rangi sawa, hatuwezi kuwa na tabia sawa, na sifa sawa, hatufanani. Ndio wanawake wote, lakini ni nani mwanamke mke mwema awezaye kumuona? Ni nani? Biblia inasema kima chake chapita marijani. Alikuwa na maana kubwa sana Suleimani. Wakati mwingine tunaposoma ile Misali 31 unaweza usielewe, lakini ile Misali 31 kila mwanamke ilitakiwa ajue kujipambanua kwamba mimi nina hizi sifa. Nina hizi sifa. Kuna watu wengi wanamwendea Mungu. Siku moja nilikuwa namuombea binti fulani. Nilikuwa namuombea binti fulani. Nilikuwa nalia sana. Namwambia Mungu, hayo sio wa hapa Tanzania, yuko sehemu fulani. Namlilia Mungu, namlilia Mungu. Namwambia Mungu, Mungu mpaka akaniahidi akaniambia huyu binti ninampa mme mwaka huu. Lakini cha ajabu nilikuja kushangaa sana. Muda ukapita na mwanaume hajaja. Na Mungu alinionyesha mpaka mwanaume anatoka wapi. Nikaanza kumlilia Mungu, nikageukia msalabani nikamwambia Mungu, mbona umenidanganya? Nikageuka kama alivyo. Mimi nina kanuni za kinabii. Elisha alipokufa yule mtoto wa yule mama Mshunami, yule mama Mshunami akamwambia, Bwana, mbona umenidanganya? Kwa nini huyu mtoto amekufa na hujaniambia habari? Nilimfuata Mungu nikamuuliza Mungu, uliniahidi kwamba huyu binti atapata mtoto, atapata mme. Kwa nini hajapata mme? Na ndipo Mungu alinifunulia siri. Alinifunulia siri, nikaona yule binti ana mahusiano tena na wanaume watatu, alafu mimi ananidanganyaga ameokoka. Sisi tunaelewana? Nikajiuliza swali, na ndipo nilipoanza kupata picha ya kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona. Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Maana yake, thamani yake, marijani ni madini safi. Ni jina la madini safi.
Yaani sijui nikuelezeje, marijani ni madini safi zaidi ya dhahabu, zaidi ya kila kitu. Ndo huyo mke mwema anafananishwa hivyo. Sasa swali la kujiuliza, binti yangu ambaye unahangaikia, unamlilia kila siku Mungu kwamba nataka mme, una hizo sifa? Sijui unanielewa, una hizo sifa? Na hizo sifa zinaonekana kwa Mungu, sio kwa watu. Sikiliza, Mungu akishaona thamani yako, Mungu akishaona thamani yako, narudia tena, Mungu akishaona thamani yako, haijalishi una sura ambayo watu wengine hawaielewi, mwanaume yule aliye wa kwako atakuona kima chako cha pita marijani. Si tunaelewana? Ataona huyu mwanamke amewazidi yote. Ndiyo, nimetembea na wanawake wengi, nimepita kwa wanawake wengi, nimeona wenye sura mbalimbali, lakini huyu amewazidi wote. Sulemani anasema hivyo, lakini ni kwa sababu umeingia kwenye kima cha marijani. Maana yake umeitafuta, umejitafuta, ukagundua wewe ni nani, ukakaa kwenye nafasi yako, ukatafuta ile thamani yako, ile marijani, ukatafuta yale madini ya thamani ambayo Mungu aliyaweka kwako. Katika kila eneo tunatakiwa tufanye hivyo. Nazungumza na wewe binti. Mara nyingine, wakati mwingine tunamlilia Mungu. Tunamwambia Mungu, mimi mbona hujanipa hiki? Umejitafuta. Wiki hii nataka kuzungumza na watu ambao inawezekana wamekuwa na maombi ya muda mrefu alafu wasipate majibu. Na hata kama unaumwa, swali la kujiuliza, kwa nini nipo mpaka sasa? Inawezekana huo ugonjwa umewaua wengine. Kwa nini upo? Kwa nini upo? Nakumbuka Daudi alisema hivi, sitakufa nitaishi ili niyasimulie matendo ya Bwana. Aligundua hiyo siri. Kwa nini aligundua? Alitambua yeye alikuja duniani kufanya nini. Mara nyingi sana huwa napenda kumtolea Daudi mfano. Daudi alitambua nafasi yake. Alitambua yeye ni nani. Ni mfalme ambaye kwa namna yake amepewa kuwakomboa Israeli kupitia vita. Daudi aligundua hiyo siri. Sasa ni lazima utitafute, jitafute. Mtu anapokuwa amejitafuta hakuna chochote kitakachomwangusha. Mtu anapokuwa amejitafuta huwa wapinzani wao huwa wanaanguka mbele yake, hata kama watakuja wamekusanyika maelfu zaidi, lakini nakuhakikishia mtu aliyejitafuta huwa haanguki. Sikiliza, Mungu huilinda nafasi ya mtu aliyoikusudia ndani yake. Wakati huo atauacha mwili wako usife, kwa sababu upo mpango wake ndani yako. Hata kuacha uangamie, kwa sababu atakuwa anailinda ile nafasi. Sikiliza, Daudi Mungu alikuwa anamlinda ni kwa sababu alikuwa analinda ufalme wa wana wa Israeli. Sikiliza, kila kitu Mungu alichokupa ni kwa ajili ya watu wake, hakukupa kwa ajili yako tu. Na ndio maana hata kama akikulinda, anakulinda kwa sababu wapo watu wanaotakiwa wasaidiwe na wewe, wapo watu wengi wanaotaka kuajiriwa na wewe, wapo watu wengi wanaotaka kufikia malengo yao kupitia wewe. Shida unatakiwa ujitambue. Kuna watu wengine wamekusudiwa waje kuwa wafanyakazi wa maeneo fulani ili na wao wapate riziki, ndio nafasi yao. Sasa wewe ukiwa hujitafuti, maana yako unawachelewesha na wengine wengi nyuma yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mara nyingi sana Mungu hutunza nafasi. Muulize Sauli. Sauli alipopoteza nafasi ya ufalme, Mungu alimwacha na mapepo mabaya yakamfuata. Kuna watu wengi nafasi zao wameziacha na shetani amepata nafasi ya kuingia na kutoka. Na ndio maana tunakutana na mateso ya kila namna. Tunakutana na vita za kila namna, tunakutana na miiba ya kila namna. Siwezi kukataa kwamba sitakutana na miiba, lakini nina uhakika wa kushinda kwa sababu niko kwenye nafasi yangu. Hakuna kitu cha thamani kama kutambua nafasi yako. Hakuna kitu cha thamani kama kutambua hii njia ninayoipitia ni sahihi, hii njia ninayoenenda ni sahihi, sio njia ya kupapasa papasa. Watu wengi wanaishi kwa kupapasa. Narudia tena, watu wengi sana huwa wanaishi kwa kupapasa. Ni kwa sababu hawataki kujua kanuni za kufanikiwa katika nchi. Sikiliza mtumishi wa Mungu, wakati umezaliwa Hukuja duniani kwa bahati mbaya. Na nataka utambue mambo haya yafuatayo. Ulizaliwa ili uje upite. Sasa wakati unapita umefanya nini? Ulizaliwa ili uje upokee hukumu ya kwenda mbinguni au ya kwenda jehanamu. Ulizaliwa ili uje usimalize mbolea bure duniani. Kuna jambo ambalo unatakiwa ulifanye. Umezaliwa ili uje umrudishie Mungu utukufu. Kuna watu wengi sasa imebaki ni kumlaumu Mungu na kumtukana Mungu. Ni kwa sababu hawajagundua njia zao kwamba wao ni kina nani. Najua huyo mwandishi wa kitabu cha Mhubiri, Suleiman, alikuwa na hekima sana. Kupitia hekima yake alizungumza mambo makubwa sana ambayo wakati mwingine ukimtazama, ukiyasikiliza unaweza usielewe, na watu wenye hekima ndio wanaoweza kuelewa kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri na nyaraka za Paulo. Kuna mambo makubwa sana ambayo walijaribu kuzungumza, kufunua siri ambazo zilizoko ndani ya, yani walijaribu kuzungumzia kitu cha ndani ambacho kimefichika. Na wakati mwingine watu wanaokutazama wanaweza wasione kile kilichoko ndani yako. Sikiliza nikwambie, hakuna mwingine atakaye kuja kuitoa hiyo dhahabu yako, ila ni wewe mwenyewe unatakiwa ufanye bidii kupiga ardhi, fanya hivi, chimbua, fanya hivi, pasua miamba, ili dhahabu iliyoko ndani yako ionekane. Nasikiliza, watu wengi hupenda kuviona vilivyoonekana, hawapendi kuona vilivyofichika. Na ndo tatizo kubwa. Na hii inakuwa sababu ya kukata tamaa. Nakumbuka siku moja, siku nyingi sana, nilikuwa natamani tu kumtumikia Mungu. Kanisani kwetu siku moja, napenda kushuhudia hii. Na siku moja kanisani, nilikuwa nasali kanisa la Moraviani. Kukatokea nafasi wanawake kwa wanaume vijana wa kwenda kusomea uinjilisti na uchungaji. Na kulikuwepo na wafadhili kabisa. Nakumbuka mimi nikawa nasikia ndani yangu, wakaambiwa kwamba ujaze fomu, uandike jina lako upeleke kwa viongozi kama unataka. Nakumbuka mimi nasikia ndani yangu sijui niandike, maana natamani kuwa mtumishi wa Mungu. Hivyo nilikuwa na mtazamo huo. Sasa wakati tukiwa njiani, sasa nikaogopa kwanza, ngoja kwanza nimuulize. Tukiwa njiani nikamuuliza dada yangu, dada, mimi nataka kesho asubuhi niandike barua na mimi niende nikasomea uchungaji. Akaniambia, wewe naye ukasomea uchungaji? Nikaishia hapo, nikanyong'onyea, nikaishia hapo. Sikiliza, mimi nilizaliwa ili nije kuwa mtumishi wa Mungu. Hiyo ilikuwa ni dalili tu ya kwamba ni mahali gani ambapo natakiwa kwenda. Nitakufundisha huko mbele. Kile kitu unachokitamani usikipotezee, angali bado na nguvu. Siku moja kitakuja kuchomoza ambazo huna nguvu tena na hautaweza kufanya. Ni afadhali fanyia kazi kilichoko ndani yako, na ni dalili kila siku inakuonyesha. Na ndio maana kila mahali ukikaa ukitulia, wazo linakuja, mimi nataka kuwa mchungaji, na unasikia ndani yako kuna waka, lakini mazingira hayakuruhusu. Ukizunguka hivi unasikia ndani unatakiwa kuja kuwa mfanyabiashara, lakini mazingira hayakuruhusu kuwa mfanyabiashara. Unatamani. Sikiliza, kifanyie kazi angali bado na nguvu. Sikiliza huku ndani na kisha kitafute na kitendee kazi. Kanuni ya kufanikiwa katika nchi, hakuna mafanikio bila kipawa kuonekana. Ninapozungumza kipawa, mfanya biashara ni kazi. Hakuna kazi ambayo haijabebwa na kipawa. Kuna kipawa cha wafanya biashara. Soma kitabu cha Mwanzo utagundua mtumishi wa Mungu Yakobo alitabiri viongozi, akatabiri wafanyabiashara, akatabiri wafugaji, akatabiri wakulima, akatabiri watumishi wa Mungu Lawi na Simeoni. Maana yake nini? Alikuwa anachimbua kipawa kilichoko ndani yake. Sikiliza, hata kulima ni kipawa, hata kuhubiri ni kipawa. Huwezi ukasema ya kwamba sio kipawa. Na ndio maana Suleiman kwenye Mithali anasema kipawa kila Kipawa ni kama kito cha thamani, kila kigeukapo kinafanikiwa. Kipawa kazi yake ni kukufanya ufanikiwe ukiwa chini ya jua. Sikiliza, mbinguni hatutaenda kutabiri, mbinguni hatutaenda kuhubiri, mbinguni hakuna mwinjilisti, mbinguni hakuna mchungaji, mbinguni jamani hakuna mkulima, mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, mbinguni hakuna kuzaa, mbinguni isipokuwa nilikuja duniani ili nifanikiwe, na hakuna awezaye kupinga. Nisipofanikiwa leo nitafanikiwa kesho, nisipofanikiwa kesho nitafanikiwa kesho kutwa. Natamani mtu mmoja aseme ndani yake, kama sijaolewa mwaka huu, mwaka kesho nitaolewa. Nilizaliwa ili niolewe. Natamani mtu mmoja aseme, mwaka huu sijavuna mavuno vizuri, lakini natamani kesho nitavuna vizuri. Mwaka huu sijapata. Sikiliza, iko siri kubwa mtu wa Mungu anapotambua. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, anasema hivi, ameona kitu cha ajabu ndani ya wanadamu. Anzia mstari wa 9 mpaka wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, ameona kitu cha ajabu Sulemani. Ni kitu ambacho kiliwekwa ndani ya wanadamu kutapikia humo. Yaani mwanadamu kama hujajua ni kitu gani unatakiwa kukifanya chini ya jua, una matatizo, na ninakuhakikishia unatabika na una mateso, maana hakuna amani. Lakini sikiliza, mkute mtu aliyejitafuta. Tafute mtu aliyejitafuta. Utamkuta hata kama hajala, yeye bado anaelewa kesho yake ni nini, kwa sababu ana uhakika na hatua zake. Ipo nuru inayommulikia kwenye hatua zake. Sikiliza, ukimkuta mtu ambaye hana uhakika na kile anachokifanya, huyo mtu amepewa kazi ya kutabikia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu anatabika, anahangaika. Sikiliza, hakuna utulivu nje ya mpango wa Mungu, nje ya njia au mlango wa kukufanya uishi. Hakuna utulivu, hakuna amani. Lakini kwa mtu ambaye amegundua hiyo siri na amekaa kwenye nafasi yake, ametulia na kuhakikishia mtumishi wa Mungu. Na ndio maana kuna watu wengine utamkuta yeye anadili na kuomba tu, amelizika, anamwambia Baba, ninakushukuru hapa nilipo, oh, pokea sifa na heshima na wewe huna hata muda wa kumshukuru Mungu, maana kila unapoenda una maombi tu, kila unapoenda unaomba pesa, unapoenda unaomba mme, unapoenda naomba hiki, una muda wa kushukuru kwa sababu hujajua. Utawezaje kumshukuru Mungu ikiwa hujui? Na ndio siri kubwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu unatakiwa uhangaikie maisha yako yote, kama moyo wako haujatulia, tafuta moyo wako ni wapi unataka kutulia. Tafuta moyo wako ni wapi moyo wangu utatulia. Na kuna watu watashindwa kuirithi mbingu kwa sababu ya kutokutulia. Ndio maana Paulo anasema utaua pamoja na kuridhika. Mtu anaridhika, hana wivu, hana papala, ana uhakika na hatua zake, anajua atatembea vipi. Ndio maana Daudi anasema neno la Mungu ni taa ya kunimulikia katika njia zangu. Alikuwa anajua njia zake ni nini, ushindi wake uko wapi. Ushindi wake ulikuwa katika Bwana. Heshima yake ilikuwa katika Bwana. Na ndio maana hakujisumbua kuhangaika na maadui. Hakutaka kujilipiza damu za watu. Aliruhusu kila kitu kienende kama Mungu anavyotaka, kwa sababu alikuwa anajua hakuna atakayemtoa. Hakuna. Na ndio maana hata alipopata nafasi ya kutaka kumuua mtumishi wa Mungu Sauli, akasema huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana, siwezi kunyosha mkono wangu mimi kumuua. Alichojua yeye alienda kuchukua heshima ya ufalme. Hakuhangaika roho za watu. Sikiliza, sina muda wa kuhangaika na nafsi za watu eti kwa sababu wananichukia na mimi natafuta nije. Hapana, sina huo muda. Sikiliza, kazi yangu ni kupambana na nafasi yangu. Nina kazi ya kujitafuta kwanza mwenyewe, nihangaikie ya wengine yananihusu nini?
Mimi mwenyewe sijajipata afu nahangaikia ya wengine. We mwenyewe moyo wako haujatulia, una maumivu kila siku kilio, alafu unahangaika na wengine ili iweje? Tatizo kubwa ni watu kuto kujipambanua, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11:31. Watu wengi hawataki kujitafuta. Acha kuhangaika na wale unaowaona, hangaika na kile unachokisikia ndani yako. Kanuni ya kufanikiwa katika nchi. Haleluya. Kanuni ya kufanikiwa katika nchi. Watu wengi sana hili eneo tunaferi sana. Namshukuru Mungu hili wiki tena Mungu amenipa huu ujumbe. Amenipa tena huu ujumbe. Maana yake kuna watu anawatafuta. Kuna mtu mmoja tu anamtafuta huyu Yesu. Anataka atembee naye. Inawezekana kupitia wewe Bwana anataka ajitukuze. Inawezekana ni mwanamke tu mnyonge fulani hivi ambaye umekataliwa. Inawezekana hata mume wako hayupo. Sikiliza, kaa kwenye mpango wa Mungu, mme atakufuata hapo. Sikiliza, inapokuwa kipawa chako kinang'aa, dhahabu inapokuwa inaonekana, nani asiyependa dhahabu? Nani asiyependa dhahabu? Nani? Watakutafuta, watakuja. Leo si wanakuona ufai. Kuna wengine wanakuita sura kama ya babu, wengine wanakuita sura kama hiyo, nani atamuoa huyu mwenye sura? Sikiliza, hebu jitafute. Hiyo sura haikuwekwa bure kwako, iliwekwa kwa mpango wa Mungu. Mungu aliruhusu hiyo sura uwe nayo ni kwa sababu ina kitu ndani yake, ili wasio na hekima wafichwe, wapumbavu wafichwe, alafu welevu waweze kugundua siri. Sio, nanielewa mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani uone kama ninavyoona leo. Natamani ujue hichi ninachokiona katika ulimwengu wa roho kipo. Haleluya. Pambana kufikia malengo yako. Na hayo malengo nitakufundisha ili wiki utapambanua. Watu wengi wao wananiuliza nitajuaje? Nitaeleza dalili, na ninaamini ukifuatilia wiki hili utagundua siri, na kisha utatulia na Mungu, wala utaacha kuhangaika au utahangaika hivi na hivi. Utaiacha dunia ipite iende zake, na kisha wewe nyenzo ya kukubeba. Aliniambia hivi, hii bahari unayoiona ilikuwa inakuzamisha, na hiki chombo kidogo kama mkono wako hivi ni kipawa chako kitakubeba. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu, tuishie hapa siku ya leo. Tuishie hapa siku ya leo. Lakini kama kuna watu wametuma maombi, tutaanza nayo kesho. Lakini tutaanza kuyaombea leo leo. Tutaanza kuyaombea leo leo, na kesho tutaanza nayo kabla ya somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tu mtu wa Mungu. Leo kipindi cha usiku saa 7 mpaka saa 8 ninakukaribisha. Tutakuwa WhatsApp kwenye grupu la msaada. Ya mpe na rafiki yako linki, mtumie linki rafiki yako, atakuwa amejiunga moja kwa moja, na ninaamini Mungu wetu atakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Unastahili heshima na mamlaka. Hakuna Mungu mwenye nguvu kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunajifunika chini ya mbawa zako. Kwa jina la Yesu naita damu yako ya thamani ipite kila mahali kwenye nafsi zetu, tuweze kukalielewa neno lako sawa sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Sante kwa sababu Jehova utatenda na utajitwalia utukufu. Amen. Mbarikiwe sana.